Mpendwa mtazamaji, tunaanza na somo la leo linalosema leo na Mungu. Katika somo hili lenye kichwa kikubwa ndani yake tarehe 4 mwezi wa kwanza 2021 kuna somo dogo linalosema kulima ardhi. Kulima ardhi. Katika kipindi chetu cha Anza na Bwana, tukiangalia somo la asubuhi ya leo, kulima ardhi, katika somo hili tutaangalia mambo yafuatayo. Moja, kulima ardhi, shule ambayo mtu anaweza kujifunza mambo ya kiroho. Hilo moja. Pili, wewe ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kamata hilo. Na jambo la tatu, neno la Mungu ni chakula cha uzima. Basi tuombe. Baba mwema wa mbinguni, asante Baba kwa ajili ya somo la leo. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, niunganishe naye katika kujifunza neno hili. Asante Mungu, utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Fungu kuu la siku ya leo linatoka katika Isaya 61 mstari wa 11. Anasema, maana kama nchi itoavyo machipuo yake na kadri bustani itoavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Mungu atakavyootesha haki na sifa zake mbele ya mataifa yote. Ndiyo jambo la kwanza katika somo hili. Hapo mwanzo Mungu alimpatia mtu jukumu la kulima ardhi. Hilo ni jukumu la kwanza. Kazi hii ilifanywa kuwa ngumu zaidi kwa sababu uasi wa sheria. Kwa kutenda uovu, mwanadamu aliharibu neema yake sawa na ya milele. Ardhi ililaaniwa, na sababu kwa kutokutumia mtu alimpa shetani fursa ya kupanda mbegu ya uovu moyoni mwake. Ardhi ambayo hapo awali ilizaa mema tu ikaanza kuzaa matunda magugu, na kukua kwake vikaharibu, vikaleta vita endelevu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mpendwa mtazamaji, katika somo letu hili la asubuhi inasema kulima ardhi ni shule ambayo mtu anaweza kujifunza masomo ya kiroho ndani. Kadri unavyolima udongo, mtu ataona kuwa taswira katika kioo kati ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Ndio. La pili, mtu anapoanguka, Mungu alianza kazi ya kukomesha mipango ya shetani. Mungu hufanya kazi ndani ya mtu. Ninyi ni shamba la Mungu na lengo la Mungu ni kuwakomboa. Ukisoma katika Wakorinto ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Lakini jambo la tatu katika somo hili ambayo tumeyafanya yaweze kueleweka kwa wengi ni maneno ya Mungu yaliyo hai. Imeandikwa ni majani ya mti wa uzima ambayo wanadamu wanapaswa kula ili kupata uzima wa kiroho. Sikia hii. Maneno ya Mungu ni chakula cha uzima. Mtu anakula anapata uzima wa kiroho. Kadri tulavyo maneno ya Mungu Yesu Kristo yanafanyika kwetu uzima wa milele. Unaona, maneno haya yanabadilika, yanatufanya uzima wa milele. Yohana 6:63 anasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mungu ndiye atendaye kazi yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema, naam, kwa ajili ya utukufu wa Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lake, hufanya kazi katika akili na moyo wa mwanadamu walio na thamani kuu machoni pake, ikiwa watamruhusu kutenda kazi yake. Hayo ni mambo makubwa mane ambayo ni vizuri tukayangalia. Nimalize kwa kusema hivi, Mungu akubariki sana. Mungu afanye kazi ndani yetu. Yeye ni shamba la wewe ni shamba la Mungu. Ruhusu Mungu akutumie. Maneno ya Mungu ni mfano wa mti wa uzima ambayo mwanadamu anapaswa kuyala ili kupata uzima wa milele. Tuyale maneno haya tupate uzima wa milele. Tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya somo la leo, kulima ardhi, la somo la tarehe 4. Endelea kuwa pamoja nasi Mungu, ukitubariki na kututunza kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.